Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika maombi ya mchana yanayokuja kwako na mimi Pastor Myamba, lakini kabla ya hapo nataka twende tukasome neno katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 17 mstari wa 28. Biblia inasema, kwa maana ndani yake yeye tunaishi, tunakwenda na kuwa na uhai wetu, kama vile mmoja wetu mtunga mashairi alivyosema, maana sisi sote tu wazao wake. Tunaona hapa Paulo anaeleza kwa habari ya kuwa ndani ya Kristo ama kuwa ndani ya uwepo wa Bwana. Anasema kwa maana ndani yake yeye tunaishi. Nini maana yake hapo? Maisha ambayo yanapatikana ukiwa ndani ya Kristo, tofauti na yale ambayo ukiwa nje ya Kristo. Anasema hivi, ndani yake yeye tunaishi, tunakwenda. Nini maana yake hapo? Mambo yanayokwenda ukiwa ndani ya Kristo. Ukiwa nje ya Kristo kuna mambo hayawezi kwenda. Anasema hivi, ndani yake kuwa kuna uhai wetu. Ndani yake kuwa na uhai wetu. Kuna uhai tukiwa ndani ya Kristo. Unapokuwa ndani ya Kristo, unaongozwa na Roho wa Mungu. Kuna maisha ya mapya unayapata ukiwa ndani ya Yesu. Hapo ndipo ambapo Paulo anayatambulisha yale maisha mapya ambayo mtu anayapata ukiwa ndani ya Yesu. Tunaishi dunia hii hii, tunaishi mitaa ile ile, tunajishughulisha na kazi zile zile, lakini siku utakayoamua kuishi ndani ya Yesu, uwe una hakika ya kwamba ndani yake utapata maisha mapya. Ndani yake utapata kwenda. Kuna namna ya mwenendo ambao utausikia ukiwa ndani ya Yesu, na ndani yake utapata uhai. Kuna namna ya uhai. Na ninachokiongea hapa ni zaidi ya mtu kuokoka. Ninachokiongea ni kuwa ndani ya Yesu, kwa sababu unaweza ukaokoka lakini ukatoka ukarudi na kuendelea na maisha yako ya kwanza. Lakini unapokaa ndani ya Yesu na kuishi maisha yale ambayo ndani yake yale maisha tunamuona Kristo, ama hata we mwenyewe unamuona Kristo, ndipo unapoanza kusikia hali ya tofauti tofauti na ile ambayo ulikuwa nayo kabla haujaokoka. Lakini pia tunaona kabisa ya kwamba unapotoka kwenye uwepo wa Mungu, kuna mambo unaanza kuyaona ambayo zamani ulipokuwa ndani ya Kristo yalikuwa hayana uwezo wa kukusogelea. Ni wakati wako wa maombi ya mchana wa leo kuamua kufanya maamuzi mapya ya kurudi ndani ya Yesu. Yamkini ratiba zako na Kristo zilikuwa si nzuri, ulirudi nyuma ukauacha upendo wa kwanza. Hapo mwanzo ulipokuwa umeamua kuwa ndani ya Yesu ulikuwa na ratiba fulani. Ghafla ulipoamua kurudi nyuma ukajikuta matendo yako ya mwanzo hayapo tena. Ni wakati wa kurudi katika matendo ya kwanza. Nitaomba na wewe kwa dakika moja, kwa yule ambaye anayetaka kuingia tena ndani ya Kristo mchana wa leo, kuyatamani maisha fulani ambayo ulikuwa unayakosa hapo mwanzo, kutamani furaha uliokuwa unaikosa, kutamani amani ambayo umeipoteza. Naweza nikawa naongea na mtu ambaye amepoteza furaha, amepoteza amani, unatembea kwenye hofu, unatamani hivyo vitu vikuachie kwa kuchukua hatua ya kuingia ndani ya Kristo. Nipo tayari kama kuhani wa Bwana kukuongoza sala ya toba kuanza upya, na nitakuombea, na baada ya maombi utaona ile neema ya kuwa ndani ya Yesu inaanza kudhihirika kwako. Nataka niende mbele za Bwana nikuongoze hii sala ya toba, na utayafuatisha maneno haya kwa imani ukiwa ndani ya moyo wako umedhamiria kuanza upya. Nataka utasema maneno haya kwa nguvu kabisa. Sema: Bwana Yesu, naja mbele zako, mimi ni mwenye dhambi, unirehemu, unitakase na kuniosha. Futa jina langu katika kitabu cha hukumu, andika jina langu katika kitabu cha uzima. Asante Yesu kwa kuniokoa. Asante Yesu kwa kuniingiza tena katika maisha mapya. Amen. Wacha niombe. Baba, katika jina la Yesu na kushukuru kwa ajili ya ibada ya mchana wa leo na neno lililoliachilia. Baba, ninaomba kila aliyeweka Dhamiri yake kuanza upya. Ninaomba e Bwana, dhamiri hiyo imuingize katika maisha mapya, na akaanze kuona nuru mpya na furaha mpya, akaanze kusikia amani na magonjwa yamwachie, na hali ya hofu imwachie, giza limwachie, apate nuru na furaha itokayo kwako katika jina la Yesu Kristo, na iwe nuru sasa kwa maisha ya mtoto wako huyu. Sifa na heshima ni zako Jehova, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, amen. Mungu wangu akubariki sana. Ninatamani uniambie we ambaye umeyafuatisha maombi haya, uniambie vile baada ya kuyafuatisha maombi haya umejisikiaje. Nataka kusikia ndani yako vile ambavyo ibada hii imekuwa ya baraka kwako. Ninataka kusikia, utaniandikia ushuhuda wa vile ambavyo unajisikia. Lakini pia la pili ni kwamba unashika sadaka yako njema, we ambaye umesikia ibada hii na unaona ndani yako unatamani kwenda mbele za Bwana mchana wa leo kwa sadaka. Ni vile ambavyo mtu anaweza akawa unasikia ndani yako kama uende mbele za Bwana mchana wa leo kwa sadaka, basi utachukua sadaka yako utaiachilia kwenye ile lipa namba ya M-Pesa ambayo ni 57 78 76 0, ama namba za mawasiliano 0713 84 21 23. Mungu wangu akubariki na uwe na mchana mwema. Amen.